Lakini eneo hili lilikuwa tayari chini ya milki ya Waislamu, lakini wakawaambia hili ni kaburi la mfalme wenu Daudi aliyekufa, ambao sasa wao walikuwa hawajui, na tangia wakati huo limeendelea kutunzwa na kuhifadhiwa na kumilikiwa na kuelezwa kama kaburi la Mfalme Daudi.
Jesus belonged to King David dynasty.
Yesu na tunafahamu tawi limechipuka shinani mwa Yese. Yese ni baba wa nani? Wa Daudi. Kwa hiyo Yesu anatoka katika dynasty, ni ukoo wa Daudi. Masharti, kwa kuwa kaburi la Daudi ni eneo takatifu kwa Wayahudi, wanaume tunapoingia lazima tuvaa, will this do the job or okay. Lazima uwe na kifuani, I mean kofia kichwani, lakini lazima tugawanyike, wanawake njia yao na wanaume njia yao.
Just to cover the head. Just to cover the head.
Kama una kofia, kuna vikofia vile vidogo vidogo viko pale ndani, watakupatia, utaweka kichwani.
Rajasthan, India.
Kile chakula cha Pasaka ya mwisho.
What's it? The Last Supper and the Pentecost. Last week was the Pentecost.
Na pia nakumbuka katika chumba kile kile ndiko alipovuviwa Roho Mtakatifu, sio? Na habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu ni jambo lililokuwa likikumbuka, kumbukumbu ilikuwa wiki iliyopita.
Remember those stories here? At one point it's a church here. You see the groin vaults. One point a mosque, that's another story, what happened over here. But this is the place, not the same rocks, but this is the place that it happened.
Kwa hiyo anasema kwamba pamekuwa na hadithi nyingi kuhusu hapa. Kuna wakati tunachokiona kanisa palishawahi kuwa na msikiti, maana yake ulibomoa likajengwa hili kanisa. Kwa hivyo sasa kile chumba chenyewe halisi kilikuwa mahali hapa hapa, lakini sio hichi. Imeeleweka hapo? Haya, sasa Yesu alitamka maneno haya alipokula kile chakula siku ile, aliwaambia, amin nawaambieni, sintashiriki tena uzao wa mzabibu pamoja nanyi isipokuwa katika ufalme wa Baba yangu. Ni sawa? Kwa hiyo inamaanisha mahali tunaposimama pia panapaswa kuwa mahali pa upekee, panatuconnect na jambo ambalo liko mbele ya maisha yetu kwa habari ya hatima ya maisha yetu. Jipatie nafasi au dakika chache za kujiachilia na kumimina moyo wako tena mikononi pa Bwana Yesu, kwa sababu ameandaa karamu kule, anasubiri tushinde ya hapa atukaribishe katika ile. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa, hebu sema naye maneno machache mazito ya ndani ya moyo wako. Na kukupa dakika nyingine ya Muomba Bwana kwamba akusaidie umalize mwendo wako vizuri. Alipowaambia sintakula chakula cha mwisho, sintakula chakula nanyi tena, maana yake alikuwa amemaliza safari yake duniani, ana uhakika anafunga chapter na kurudi kwa baba yake. Hebu tena kwa dakika mbili mwambie Bwana Yesu, nisaidie nimalize hii safari ndani ya maisha haya, ndani ya mwili huu, ili siku napotengana na mwili nipate nafasi ya kuwa mahali ulipo. Unaweza ukasema hilo neno mbele zake.
Baba, katika jina la Damu yako nisaidie Bwana, nimalize safari salama, siku zangu
Mpaka atakapoondoka
Na huyo ndege anaitwa sijui Pelican kwa Kiswahili mimi simuelewi, lakini tunamfahamu huyo ndege. Anatoa moyo wake uliwe na watoto wake ili wapate kuishi, labda ilikuwa njaa, na jambo hili lina akisi kile Yesu alichokifanya, kutoa uhai wake ili sisi watoto wake tupate kuishi. Kwa hiyo mwaka wa 70 Warumi kama tulivyosikia waliteka Yerusalemu, alafu wakateketeza ile hekalu la pili.
55 years later, in the year 135, the Romans established here a new city in the name Aelia Capitolina.
Miaka 55 baadaye Warumi hao hao wakaujenga mji mwingine badala ya Yerusalemu, wakauita Aelia Capitolina.
Rome's city, there is a main street in the name Cardo. The main street of the city called the Cardo.
Na katika kila mji wa Kirumi kulikuwa na mtaa maalum, mtaa mkuu ambao ulikuwa unaitwa corridor.